Habari wamekumbushwa kutokubali kutumika na wanasiasa, hasa kipindi hiki ambacho nchi inajiandaa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu, huku vitu vinavyotajwa kuchangia hali hiyo ni pamoja ni maslahi duni na kutoheshimu miiko ya uandishi. Wanahabari wamekanywa kutohusika katika namna yoyote ile na kukubali kutumika na wanasiasa, kwani hiyo inaweza ikawa sababu ya wao kuchangia nchi kuingia kwenye machafuko iwapo tu hawatosimama kwenye weledi na kuheshimu miiko ya uandishi inayowaongoza kufanya kazi zao. Mwanahabari wetu anatusimulia zaidi.
Maslahi duni yamekuwa yakitajwa kama sababu kubwa ya wanahabari wengi hapa nchini kukiuka maadili yao na hata kutoheshimu miiko ya uandishi, na hivyo wamekuwa wakitumika kirahisi na wanasiasa kwenye kipindi cha chaguzi, kwani wao huwa wanaamini ndio wakati muafaka kwa wao kuchuma. Vitendo hivyo vinaanza kupigiwa kelele mapema kabla ya kuingia kwenye harakati za uchaguzi mkuu, ambapo chama cha waandishi wa habari wanawake AWAT na mtandao wa miiko kwa wanahabari EJN wameamua kuandaa mkutano ili kuwakumbusha majukumu yao na wasitumike kuchafua nchi.
Kwa mara ya kwanza waandishi wa habari wakizungumza kwa pamoja, wakiwa na umoja wa pamoja na wakiungana na kusema sasa basi, nafikiri tutaijenga Tanzania ambayo itakuwa endelevu na ule utamaduni ambao tumekuwa nao tukijivunia miaka yote ya kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani, nafikiri utaendelea, na vile vile tutakuwa na uchaguzi ambao ni huru na wa haki.
So this is the time when journalists have to be more careful and more sensitive than ever. They have to make sure that when they're dealing with people, they don't allow themselves to become the instruments for people who just want to make propaganda or to cause trouble or to create division within the community. Now, the problem at election time is that it's a time when there are fierce conflicts between different political groups and sometimes different religious groups.
Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Uandishi wa Habari cha Chuo Kikuu Dar es Salaam SJMC, Daktari Ayubu Rioba amekiri maslahi kwa wanahabari ni tatizo, lakini ametoa wito kwa wanahabari kujiendeleza kielimu.
Kwa hiyo ya kwanza, maadili ya jamii kwa ujumla. La pili, mafunzo. Je, waandishi hao wamepitia mafunzo? Wanajua maadili yao ni yapi? Wamekwenda Baraza la Habari kujua ile kanuni za maadili yao ni zipi? Lakini la tatu pia ni maslahi. Huyu mwandishi ni binadamu, anafanya kazi alafu unakuta mshahara wake mdogo. Na wengi katika utafiti uliofanya wanalalamikia swala la pato dogo. Lakini kuwa mwandishi wa habari, kuwa mwanahabari ni kitu kikubwa sana, kwa sababu wewe unafanya kazi ambayo ni kwa ajili ya kusaidia nchi yako, usaidie wananchi wenu, uhakikishe kwamba nchi yenu inakuwa katika amani na kwamba hakuna migogoro, hakuna mitafaruku. Sasa ili uweze kufanya kazi kubwa na heshima kama hiyo, lazima uwe na maadili. Na ukikiuka maadili ya uandishi wa habari, alafu ukaja kusingizia kwamba kwa sababu huna hela au kwa sababu umelazimishwa na mtu fulani ufanye hiki, wewe sio mwandishi wa habari na unapaswa uache.
Tanzania inaelekea kupiga kura ya ndiyo na hapana katiba iliyopendekezwa na kufuatiwa na uchaguzi mkuu wa urais wa bunge na madiwani ifikapo mwishoni mwa Oktoba mwaka huu, ambapo neno lolote litakaloenda kinyume litaweza kuleta machafuko. Esther Belamalisa, Azam TV, Dar es Salaam.